Mmeona fullback wa kujitutumua na fullback mwenye uwezo. Yao Kouassi amecheza dakika 45, amepiga cross nyingi kuliko fullback yoyote yule uwanjani, awe wa Simba awe wa Yanga. Amecheza dakika 45, amezuia hatari nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ulinzi wa Yanga. Yao Kouassi amecheza dakika 45, amepiga pinpoint passes za kuona goli kuliko hata wachezaji ambao wamecheza dakika 90. Huyo ndio Yao Kouassi. Yao Kouassi is back.
Yeah.
Yao Kouassi is back.
Kwamba
Yao Kouassi is back, Latifa.
Kwamba leo mmefanikiwa sana. Kevo.
Sisi tumepata sare ambayo inatupa ubingwa.
Eh?
Sisi tumepata sare. Unajua utamu wa sare, wewe ufanye comeback. Ndio maana hata wachezaji wao wameondoka, hawana furaha wao. Sasa wewe, kuna mwandishi kananiambia eti leo mnashangilia sare. Mimi Simba kwa rekodi za karibuni karibuni nimeenda naye michezo 9 haja nifunga dakika 90. Labda asubiri extra time, asubiri matuta kama kule Tanga alivyopewa, goalkeeper anaruka nje ya mstari akapewa, lakini dakika 90 za wanaume Simba hajanifunga mchezo huu wa 9 na wa 10 na wa 11 na wa 12 utakuja, labda walete waamuzi wa ovyo ovyo kama wa leo.
Si ndio leo
Nyewe waandishi, Zai, Latifa, acheni unafiki, waambieni viongozi wa mpira hawa waamuzi wadogo wadogo kwenye mpira wetu wanawakosea heshima. Linesman namba 1, linesman namba 2, nani anamzidi ubora Frank Komba? Honestly speaking, nani anamzidi ubora Frank Komba? Wanaenda kukopa waamuzi, viwanja vina matope. Leo tunaenda kuaibishwa Morocco, ametoka kuchezesha dabi kubwa kama ile, viatu vinanata. Sijaona faida ya kusafirisha waamuzi kwa sababu waamuzi wamezidiwa ubora na waamuzi waliokuwepo hapa ndani Tanzania, kwa sababu nimeweza kuulinda ubingwa.
Na unaamini
Sio tu kuulinda ubingwa na kuibia siri. Msimu juzi Yanga tulifika unbeaten 49. Leo tumeenda unbeaten ya 40. Bado mechi 9 tuifikie rekodi yetu nyingine. Azam FC simuoni. Simba mpaka waje msimu unaokuja huko kwenye ligi siwaoni. Kwanza kwa usajili nilivyochungulia wa Engineer Hersi sioni wakipona msimu unaokuja. Na nikuibie tu siri. Leo kipindi cha pili zile sabu ni za engineer.
Eh?
Zile sabu ni za engineer. Katumia tu busara. Kocha Pedro, naheshimu taaluma yako. Leo naomba nijaribu kucheza na mimi na Simba kwa kuweka kikosi changu. Mtoe Israel akuwa na game nzuri. Mtoe Damaro kwa sababu tayari ana kadi ya njano. Kawaeka wataalamu Yao Kouassi, kamweka mtaalamu nani katikati pale. Ukumbuke hata mtu aliyoingia. Depo aliingia mtaalamu. Mpira hujauona. Kipindi cha pili wao ndio walikuwa wanaomba Mungu. Na hii timu imekuwa sugu. Leo na kipindi cha kwanza dakika 10 hii timu imekuwa sugu, itakuja kumfubaza Mangungu. Yaani ni kama matatizo yalikuwa yanaisha dakika 10 za mwanzo. Kipindi cha pili mpaka mpira unaisha wanamrudisha mzee watu kwenye terrible situation. Kama Dube angeeka ile nadharia ya ukatili kwenye lango, kama Depo angekuwa makini, kuna moja Dube amekevu. Sasa hizi mlikuwa mnamkimbiza Mangungu kama mlivyomkimbiza kwenye mechi ya Esperance de Tunis. Tumeumizwa na uwanja huu, tumefurahishwa na draw, tumefurahishwa na hawa wapumbavu kutoka kufungwa 2 mpaka mechi kuisha 2. Na nikuibie tu siri zai, kama Yanga tungeongoza 2 kama wao walivyoongoza, wangeukataa uwanja mpaka kwenye mechi za ligi. Walai tena, kama sisi ndo tungeongoza zile 2, Simba kesho angeandika press release hawataki uwanja. Wamelilia geto lenyewe hawaliwezi. Yule Rushaina kumbe hajai hata kucheza kwenye matope. Kila akifanya leo akifanya fanya na dash, viatu vinamsaliti. Kwa mfano goli la Mwamnyeto, wangecheza kwenye kiwanja kizuri, tunajua ubora wa Rushaina, angeweza kudefend ule mpira, lakini wao wenyewe kwa kutaka kuonyesha kwamba na wao ni mwamba wanatukomoa Yanga, wamemleta Rushaina kucheza kwenye matindiga, wamemleta yule sijui nani Ismail Toure anaanguka anguka kama ana kifaduro. Wa kujitutumua mmemuona? Yaani leo sitaki mniulize. Leo najiuliza na najijibu. Wa kujitutumua mmemuona? Kuna beki modern football na kuna beki wa kujitutumua. Yao Kouassi dakika 45 amecheza vizuri kuliko wa kujitutumua. Kapiga cross nyingi kuliko Kibabage, katengeneza chance nyingi kuliko Kibabage, kazuia hatari nyingi za Simba kuliko Kibabage. Sasa yeye ndo anacheza kwa kuenjoy. Wewe ukicheza mpaka unataka kukata roho ndo unajikuta unajitutumua. Sisi tumemaliza shughuli yetu Mbweni, mwenzio akinyolewa zako tia maji. Tunaomba mechi na JKT ambayo tutacheza nao ya FA kwenye uwanja huu. Huu uwanja sisi tunaupenda ukiwa na matope. Hata kama itakuwa kipindi cha kiangazi. Tunawaomba wanajeshi wetu wafungue pipe za maji, wawalete makuruti mule ndani wacheze, uwanja uwe na ladha ya tope.